Watendaji katika halmashauri ya wilaya Njombe wametakiwa kuziorodhesha katika mfumo wa usimamizi wa mali za serikali mali zote za serikali, ikiwa ni hatua ya kuondoa hoja ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika halmashauri hiyo kuziainisha mali zote za kudumu katika mfumo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Katika kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, miongoni mwa hoja ambazo zimejadiliwa ni halmashauri ya wilaya ya Njombe kushindwa kuorodhesha mali za kudumu na zisizohamishika ambazo zinapaswa kuwepo katika mfumo unaotambua mali za serikali.
Majibu ya management, tunaendelea kuingiza thamani hizi kwenye mfumo huo na hadi kufikia tarehe 30 Juni 2024 tunaahidi tutakuwa tumekamilisha kazi hiyo. Maoni ya kamati ya ukaguzi, kamati inashauri mali hizo ziingizwe kwenye mfumo kabla ya kuishia Juni 2024 na kamati ya fedha imeridhia maoni ya kamati ya ukaguzi.
Mfumo wa GAMIS ni mfumo mzuri ambao unahakikisha kwamba kitabu chetu cha daftari cha mali zote za serikali ya halmashauri kinakuwa recorded, kinakuwa updated na pia kinaingizwa kwenye ule mfumo wa serikali. Wakati unafunga hesabu, hesabu zako zinasomana, si ndio? Hatutaki asset za serikali zingine hazijulikani, mtapoteza mali za halmashauri. Twende tukahakikishe hichi kitu kinafanyika, wala hakina kazi kubwa sana, wala hakina gharama kubwa sana. Mkurugenzi, tukalitekeleze hili.
Zipo changamoto ambazo zimetajwa ikiwemo ya waliokopeshwa kushindwa kufanya marejesho. Hatua iliyochukuliwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani wale wote ambao wanadaiwa.
Sasa hivi tumeanza kumtumia wakili wetu msomi na huyu mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii. Tumeona kila tukienda mahakamani tunarudi na hela. Sasa inaonyesha hawa wananchi wetu bila kufanya hivyo hatupati, kwa sababu tumefanya mara chache, kila tukienda tunarudi mara 600,000, 700,000, 800,000 kwa kumtumia wakili msomi.
Matarajio yetu kama halmashauri na matarajio ya mamlaka zote, na kama Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza kwamba hizi hoja tuzifute, lakini pia zile hoja ambazo tunazizalisha bila sababu tutekeleze kwa kutumia sheria, taratibu, kanuni ili kuzalisha hoja kwenye halmashauri yetu.
Pamoja na changamoto chache zilizotolewa kutoka halmashauri ya wilaya Njombe, halmashauri hiyo imepewa kongole kwa kuendelea kupata hati safi kwa miaka mfululizo. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.